Na mimi pia nina shuhuda na sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo. Jana nilipokwenda kwenye ibada ya seli asubuhi nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa nimechoka. Nadhani wanaseli wenzangu walikuwa waliniona. Lakini nikaomba kwamba naomba muendelee kuniweka kwenye maombi. Lakini pia baada ya kufika nyumbani nilipumzika. Kufika saa 2 usiku nikaanza kuumwa kichwa, kichwa ambacho ni cha kiponda uso kiasi kwamba mpaka macho yangu yalikuwa yamevimba. Yaani ezifu mtu ambaye alikuwa kwenye msiba amelia kwa muda mrefu, kwa hiyo macho yamevimba, macho yalikuwa mekundu yamevimba na kichwa kinaniuma sana. Lakini kabla sijatambua ni nini, nikachukua dawa za maumivu nikaa nimetumia, nikapumzika. Mida kama saa 5 usiku nikakuta hakuna mabadiliko yoyote. Lakini wakati nimeamka kwenye ibada ya usiku nikasikia sauti inaniambia kwamba hiyo ni vita. Nilipoamka kufanya ibada nikamwambia Mungu, mimi niko tayari, nimeinuliwa kwa ajili ya kazi yako kesho, umenipa kusudi ndani yangu ili watoto wako wapate kupona. Lipo neno moja tu naliomba kwako. Nimejiungamanisha na madhabahu ya Anza Siku na Bwana, Mlima wa Maombi, House of Victory Church, na nimepewa mafuta na mpaka wa mafuta wa Bwana, mchungaji na mtumishi wako Emmanuel Myamba. Kusudi lako uliloweka ndani yangu na neno uliloliandaa kwa ajili ya watoto wako kesho lazima litimie, na kwa jina la Yesu mimi nitapata kupona saa hii. Nilipoamka asubuhi, hata nilipoamka pia nimeamka kwa kujivuta nikiwa nimechoka. Sauti nyingine ikawa inaniambia wewe unaumwa, lakini mimi nikasema kusudi la Mungu lazima litimie. Namshukuru Mungu sana. Mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa ni Grace, kwa sababu yeye alikuwa huko Mbutu. Nikamwambia nilikuwa najisikia vibaya na nini, lakini nimeamka, nimejiandaa na naelekea sasa hivi kwenda kupanda gari. Lakini pia nimefika hapa bado vita vinaendelea kuja. Protocol wangu ameenda kuvaa, amechelewa kurudi. Nadhani katibu anaweza akawa mashahidi. Mimi nimeshavaa nasubiri protocol simuoni mpaka dakika ya mwisho. Mwenyekiti wa mama na katibu na katibu mkuu hawajui cha kufanya, wanapiga simu mara watume bodaboda ikamfuate. Baadaye nikaambiwa sasa atoka, katibu mkuu ndo atakuongoza kwenda madhabahuni. Tunatoka tunakuta naye anashuka kwenye bodaboda. Kwa hiyo nasema hivi, kwa jina la Yesu vita imeshindwa, na kusudi la Mungu kunitumia mimi leo kusema na nyinyi mahali hapa limekwisha kutumia, kwa sababu nimesimama katika madhabahu yenye moto na wingu zito la mafuta ya Roho Mtakatifu. Amen. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii maalumu ambayo umeiandaa. Asante kwa ajili ya sherehe hii ya wamama na mabinti na wanawake. Ninajua Mungu lipo kusudi ambayo umeliandaa siku ya leo. Huenda kuna mahali sisi kama wamama tuliteleza tukaanguka, lakini wewe Mungu mtakatifu leo hii lipo neno unaokwenda kutupa ili kutuinua. Tuko mbele zako Mungu, tuko tayari kusikia kile ulichokiandaa. Ninaomba ukanitumie mimi mtumishi wako kama chombo kupitishia lile neno ambalo umeliandaa siku ya leo, ili watoto wako wapate kupona, wapate kukombolewa, wapate kukurudia na kurejea kwako. Ee Mungu mtakatifu, tunajiweka mikononi mwako. Tunaomba muunganiko na nguvu zilizopo katika madhabahu hii, malaika watumishi wa zamu wakatuhudumie. Tunaomba mafuta yako ya Roho Mtakatifu yakatuhudumie, ukafungue mioyo yetu ya ndani, ukafungue macho yetu ya ndani, masikio yetu ya ndani, tukakusikie kile Mungu ambacho umekiandaa kwa ajili ya siku ya leo. Ninakwenda kinyume na kila hila za mwovu shetani, kila uharibifu. Ninaharibu na kuvunja uchawi, ushirikina na madhabahu zote za giza, mapando yote ya magonjwa kwa jina la Yesu ninayaangusha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaomba Mungu Mtakatifu ukatuhudumie na Roho Mtakatifu wako atuongoze katika kukipata kile kitu ambacho umekiandaa kwa ajili yetu, nasi tupate kushibishwa kwa chakula cha rohoni. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunajiweka mikononi mwako, nikikurudishia wewe Mungu sifa, heshima na utukufu, kwa maana ni vyako peke yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Washindi, ninahitaji kusikia sauti za wanawake washindi, za wanawake wajenzi, za wanawake waombolezaji, za wanawake waliobeba nguvu ya kanisa mahali hapa. Yeah. Umeandaa karamu iliyojaa wino, Na Biblia. Tunakwenda kuianza ibada yetu ambayo somo la leo linasema wanawake na utumishi. Hiyo ndo slogan ambayo tunakwenda nayo. Kwa hiyo nahitaji kuona wanawake watumishi mahali hapa. Leo ni siku yetu, tunahitaji kutengeneza na Mungu pale tulipoanguka. Tumeshajua tumeanguka wapi, tumetetereka wapi, tunahitaji kusimama tena. Tunaomba neema ya Mungu iende pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwanza nitoe ufafanuzi kwamba utumishi ni nini ili uweze kujua hata pale tunapokwenda pamoja, ili uweze kuelewa. Utumishi ni mbegu ambayo mtu anaipanda kwa kanisa na watu, na pia anaiendeleza, ambapo anakuja kuvuna mema katika ufalme wa Mungu. Utumishi ni mbegu. Chochote unachokifanya katika kazi ya Bwana, katika nyumba ya Bwana ni mbegu. Lakini vile vile tunasema kwamba chochote unachokipanda kwa Bwana kwa bidii na upendo, akili, nguvu zako na fahamu zako, utavuna yaliyo mema mbele ya Mungu. Kusudi la Mungu katika utumishi ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake, alimuumba mwanamke na mwanaume ili tumtumikie. Tunaweza kuyapata haya maandiko kutoka Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, pia kila chenye kutambaa juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma haya maandiko, kitendo cha Mungu kumuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake, mwanamke na mwanaume, ni kwamba aliwapa utumishi, kwamba waje wakatumike katika dunia, wamtumikie yeye. Zile kazi ambazo yeye Mungu ameziweka ndani yake, basi wanadamu wapate kuzitumikia. Lakini vile vile aliwapa mamlaka. Mamlaka moja kwa moja ni utumishi, kwa sababu sio watu wote wanakuwa na mamlaka. Unaweza ukapewa huduma, unaweza ukapewa utumishi, lakini usiwe na mamlaka. Lakini Mungu alitupa sisi mamlaka. Kulikuwa kuna vitu vingi, aliumba miti, aliumba mawe, aliumba wanyama. Wanyama waliumbwa kabla ya mwanadamu, lakini alitupa sisi mamlaka ya kuvitiisha na kuvitawala hivyo vyote. Huo ni utumishi ambao Mungu aliachilia kwetu sisi kama wanadamu, kwa mwanamke na mwanaume. Lakini tunasema kwamba utumishi wa mwanamke umeanzia wapi? Kama tunavyoona katika uumbaji wake Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo aliwapa wote wawili mamlaka na nguvu ya kufanyika kuwa watumishi. Na tukiangalia tunasema katika kanisa la kwanza wanawake nao walikuwa watendakazi, au pia walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, walitangaza habari njema. Tunaweza kupata maandiko kutoka 15:20 mpaka 21. Hapo tutakutana na mwanamke ambaye alikuwa nabii akiitwa Miriam. Kutoka 15:20 mpaka 21. Anasema, na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatwaa tari mkononi mwake. Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu aliachilia huduma kupitia mtumishi wa Mungu mwanamke ambaye aliitwa Miriam, Miriam ni dada yake Musa na Haruni, lakini watoto wa kiume walikuwepo, lakini bado Mungu akasema anahitaji kuona huduma, anahitaji kuona utendakazi ndani ya binti pekee wa kike Miriam, na akafanya kazi yake katika unabii akiwa anatambulisha au anafumbua yale maono ambayo watumishi wa Mungu kwa wakati huo walikuwa wanaletewa. Kwa hiyo alikuwa akitafsiri pia ndoto, maono ya watumishi wa Mungu ambayo walikuwa wanaletewa kwa wakati huo ili kuwafikia waamini wao au kufikia mataifa ambao walikuwa wanayaongoza. Huo ni mfano wa mwanamke mtumishi katika kanisa la kwanza. Tunaona jinsi ambavyo wanawake pia walitumika kama watendakazi au kama wahudumu katika kazi za ufalme. Tunaweza tukaweka vipengele tofauti katika mgawanyiko wa utumishi. Kipengele cha kwanza nasema utumishi wa huduma katika neno la Mungu. Hiki ni kipengele cha kwanza. Ukiweka mgawanyiko katika huduma au katika utumishi ambao Mungu anaachilia. Mwanadamu yoyote alipoumbwa na Mwenyezi Mungu, Mungu aliweka kusudi lake ndani yake. Aliweka kusudi, alikupa kipawa, alikupa karama na alikupa vipaji, kwamba wewe Atu Mwendamseke labda utakuwa na kipaji hiki au na karama hii, kwa sababu unapozaliwa Mungu anakuwa tayari ameshakuandaa. Kwa hiyo kila mtu amepewa hivyo vitu. Lakini je, ni nani anayeviendeleza hivi vitu? Ni wewe ambaye umepewa. Unapofika mahali ya kujitambua kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano wake Mungu, amenipa mamlaka niitende kazi yake, basi utakiendeleza kile kipaji chako. Kwa hiyo katika mgawanyiko wa utumishi, utumishi wa kwanza nimeanza na huo utumishi wa huduma katika neno la Mungu. Utumishi wa huduma katika neno la Mungu unabeba watumishi walio wengi, mfano wachungaji, wainjilisti, watendakazi, waimbaji. Hao wote ni watumishi ambao wanasimama katika neno la Mungu. Lakini pia wapo manabii na mitume. Nia kubwa au kazi kubwa na kusudi kubwa ambayo Mungu ameliweka ndani yao ni katika kuhubiri Injili na kuhubiri habari njema ili watu waweze kumrudia Mungu na waweze kumjua Mungu. Nasema kwamba mwanamke pia alikuwa ni mtumishi, na mwanamke pia anaweza kuwa mhubiri, mwanamke pia anaweza kuwa mtangaza habari njema katika kanisa, lakini pia katika jamii na kwa mataifa. Tunaweza tukapata maandiko kutoka Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 4 mpaka wa 10. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka wa 10. Maandiko anasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika maandiko haya kwamba Mungu ameachilia karama. Mungu ameachilia karama na huduma tofauti kwa watu tofauti. Lakini tunarudishwa kukumbushwa kwamba Roho ni yeye yule na Mungu ni yeye yule. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa ni mhubiri, ukahubiri Injili, anaweza akawepo mwingine amepewa karama ya unabii, akawa na tafsiri ndoto na maono. Anaweza akawepo mwingine akawa ni mwimba kwaya au mwimba bendi, lakini nyinyi nyote mnahudumiwa na Roho yeye yule na Mungu ni yeye yule, kwa sababu yeye ndo anayetoa karama kwa kila mtu na kwa mtu tofauti. Ila wewe ndio unahitaji kuendeleza hiyo karama. Lakini vile vile tunasoma kutoka Yohana 20:17. Yohana 20:17 inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapata kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Hapa tunaona Yesu alikuwa akitumia utumishi wa Mariamu kuambia mataifa au kuambia wanafunzi wake pia kwamba yeye anapaa kwenda kwa baba yetu. Lakini alimtumia mwanamke. Hapa tunaangalia nafasi ya mwanamke ya utumishi katika kutangaza habari njema, katika kuhubiri neno la Mungu na katika kuifia Injili. Kwa hiyo Yesu aliongea na Mariamu akapeleka ujumbe kwa wanafunzi wake na pia kwa mataifa kwamba yeye anapaa kwenda kwa baba yetu. Lakini vile vile maandiko haya mengine unaweza ukasoma pia baadaye kwa wakati wako. Unaweza ukasoma kutoka Wafalme wa Pili mlango wa 22 mstari wa 14 mpaka wa 16. Hapa utakutana na nabii wa kike anaitwa Hulda, ambaye pia alikuwa na tafsiri ndoto kile kipindi cha Yuda akiwa anaongoza wana wa Israeli. Unaweza ukasoma hapo, utakutana na hadithi nzuri sana ambayo huyu mwanamke alitumika kwa ajili ya kutafsiri ndoto. Lakini vile vile unaweza ukasoma kutoka Waamuzi 4 mstari wa 4 mpaka wa 5, ambao pia utakutana hapa na nabii anaitwa Debora. Debora pia alikuwa ni nabii wa kike ambaye aliweza kutafsiri ndoto na aliweza kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo alisimama katika nafasi hii ya kwanza niliyosema ya mgawanyiko wa utumishi, nafasi ya utumishi katika huduma wa huduma katika neno la Mungu. Mgawanyiko wa pili katika utumishi kwenye huduma ni utumishi wa kumzalia Bwana matunda katika utoaji. Tunaona kwamba hizi ni karama tofauti tofauti na ni vipawa tofauti tofauti. Yupo aliyejaliwa kuhubiri neno la Mungu, yupo aliyepewa utendakazi, yupo aliyepewa uinjilisti. Hizo zote ziko kwenye ile huduma ya kwanza ya kulihubiri neno la Mungu, watumishi wa Mungu. Lakini hii sehemu ya pili ni ya kumzalia Bwana matunda. Unamzaliaje Bwana matunda? Unamzalia Bwana matunda kwa kutoa sadaka, kwa kutoa zaka na kwa kushiriki katika michango ya ujenzi mbalimbali wa kanisa au madhabahu za Bwana. Lakini vile vile unamzalia Bwana matunda kupitia kwenye taaluma ambayo Mungu amekupa. Unaweza kumzalia pia Bwana matunda kupitia katika karama na kipaji ambacho Mungu amekupa. Hapa pia tunaangalia wanawake watumishi ambao waliweza kusimama kwa ajili ya jamii yao, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mataifa yao, hata kufikia lengo au kusudi ambalo Mungu alikusudia kuwapa wao huduma. Unaweza ukaliombea taifa lako, unaweza ukaliombea kanisa, unaweza ukaombea viongozi wako, lakini ni kwamba unatimiza ile kusudi la Mungu ambaye ameliweka ndani yako. Umewarudisha watu wangapi ambao walikuwa wamerudi nyuma katika kanisa lako? Je, umeangalia vijana waliopotea katika kanisa lako? Umeweza kuwarejesha kwamba vijana mnapotea kwa sababu tunasema wanawake ni walezi, wanawake ni mama wa dunia yote. Je, umewaangalia watoto wa kike wangapi ambao wana nguvu ya kuja kutumika kanisani lakini wanatumika huko nje katika matendo maovu? Umewahi kusema nao? Umewahi kutoa muda wako ukasema nao ukawaambia yupo Yesu anaweza kuponya maisha yako, rudi kwake ili aweze kukutumia na wewe uweze kuwa mtumishi wake katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kupata mifano ya wanawake watumishi kutoka Samueli wa kwanza mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Maandiko yanasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anasema nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Unajua mateso aliyokuwa anayapitia Hana. Ukisoma hii Samueli 1, kama ni mwanamke ambaye unaelewa, unaweza ukalia machozi. Ni habari ambayo ina maumivu makali sana. Huyu Hana alikuwa ni mke wa Elikana, lakini huyu Elikana alikuwa na wake wawili. Mke mwingine alikuwa anaitwa Penina ambaye alikuwa ni mdogo. Yeye alijaliwa kupata uzao, lakini Hana hakujaliwa katika maisha yake kupata uzao kwa kipindi kile, maana Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Ukisoma hii Samueli yote utakuta kwamba Hana alijitoa sadaka kwa Mungu. Alijitoa kidhabihu mwili wake na matendo yake. Alikuwa akitoa sadaka akienda kumlilia Mungu, akitumika katika nyumba yake takatifu, lakini bado aliweka kusudi ndani yake na agano na Mungu kwamba siku ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa akutumikie katika madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi ambavyo huyu mama aliweza kuongea maneno ya uchungu lakini ya utii mbele za Mungu, kwamba bado anayo imani kwamba Mungu anaweza kutenda hata katika lile analolipitia, hata katika lile ambalo ni gumu, Mungu bado yuko pamoja na yeye. Mungu bado amesimama. Wapo wanawake mahali hapa wanaomimina roho yao kwa Bwana. Pamoja na yote unayoyapitia, muamini Mungu kwa dakika moja, anaweza kufanya na kugeuza machungu na magumu uliyoyapitia ndani ya miaka 10. Mimina roho yako kwa Bwana, mtumikie Mungu, sema na Baba yako wa mbinguni, mwambie Mungu bado ninayo imani. Mwambie Mungu niko tayari kuifanya kazi yako katika madhabahu yako takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea pia kuona mfano wa mtumishi mwingine ambaye alikuwa katika utumishi wa kumzalia Bwana matunda, kutoka Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 mpaka wa 42. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu za nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamuinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini mwanamke huyu dada, huyu mwanamke anaitwa Dorcas, yeye alimtumikia Mungu kwa kutoa kanzu, ni nguo za Kiyahudi hizi ambazo walikuwa wakivaa wamama. Alitoa msaada wake, alijitoa msaada wake kwa ajili ya kuwashonea nguo wajane na maskini. Lakini vile vile hatujaelezwa kama alikuwa na watoto, lakini vile vile ni kwamba Huyu Dorcas bado aliendelea kumwamini Mungu na alikuwa akitoa sadaka zake madhabahuni kwa Bwana. Kwa hiyo alijitoa kufanya kazi ya utumishi kwa kumzalia Bwana matunda. Ninaongea na wanawake ndani ya House of Victory Church. Jiulize leo, umemzalia nini Bwana matunda? Jiulize leo, unaacha nini siku utakapokuwa haupo duniani? Jiulize leo, watoto walio nyuma yako. Jiulize leo, mabinti na vijana walio nyuma yako wanajifunza nini kutoka kwako? Wanarithi nini kutoka kwako? Je, siku ukilala ukaumwa, siku ukilala huwezi, je, unaamini kipo kitu ambacho kitakuinua katika kitanda? Bwana Yesu asifiwe. Unaamini yuko mtu atakayesimama akalia kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona huyu mwanamke Dorcas kwa yale aliyowafanya kwa watu wake, kwa yale aliyowafanya kwa mama wajane, watu walimlilia, watu walipiga kelele, watu walimtafuta Petro alipo ili aweze kuamka kumwombea ili apate uzima, kwa sababu walikuwa bado wanamuhitaji. Dorcas alijitambua, alijua huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yake, na akasimama akafanya kazi ya Mungu katika madhabahu ya Mungu. Sio lazima uitwe kuwa mhubiri, sio lazima uwe mwinjilisti, sio lazima uimbe kwaya. Unaweza ukahudumia watu hata kwa kuwa na huruma. Dorcas alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa mtiifu mbele yake, lakini vile vile alikuwa ni mtu mwema mwenye huruma na upendo. Je, wewe umewahi kufanya upendo hata kwa muamini mwenzio? Mwanamke uliye mahali hapa, nazungumza na wewe. Ninaongea na wanawake kama Dorcas ndani ya kanisa. Ninaongea na wanawake kama Dorcas ndani ya kanisa. Mko tayari kumrudia Mungu, kumzalia matunda? Mko tayari kuwa kama Dorcas? Una nguo nyumbani kwako zimekaa hazina kazi, wako wahitaji mahali hapa. Toa kwa upendo. Kuwa mkarimu. Kuna viongozi wanawake wako mahali hapa. Fanyeni kazi ya Bwana. Wahurumieni watu wenu. Watu wanapokuja kanisani wamechoka, wamebeba mizigo, wana mahangaiko. Sema naye kwa unyenyekevu, msikilize, mpe nafasi. Kesho utakapoanguka, utakapokuwa katika kulala kwako, wakunenea yaliyo mema, wakuombee, Mungu akuongeze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia moyo wa utayari. Mungu anaangalia kile unachomtolea yeye, haangalii kile ulichokuwa nacho. Unakitoa kwa upendo, unakitoa katika ukamilifu, unakitoa katika mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Anza leo, jitafakari pale ulipoanguka. Anza leo. Hili ni neno lako siku ya leo. Mwanamke, mzalie Bwana matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mgawanyiko wa tatu katika utumishi wa Mungu ni utumishi wa kujitoa kidhabihu. Utumishi wa kujitoa kidhabihu, hapa ninazungumzia wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza kujitoa kidhabihu kwa akili zako zote, kwa mawazo yako yote, kwa matendo yako yote na kwa mwili wako wote, ufanye kazi za huduma katika kanisa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe washindi. Hapa tunakwenda kusoma kutoka Esther 8 mstari wa 6 mpaka mstari wa 6, tutaruka kidogo, tutakwenda mstari wa 8 mpaka wa 17. Mstari wa 6 unasema, kwa maana niwezeje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu, na au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu. Mstari wa 8, basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme. Kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale siku ya 23 ya mwezi wa tatu, ndio mwezi wa Siwani, na kama vile Mordekai alivyowaamuru. Wayahudi wakaandikiwa pamoja na maakida na maliwali na wakuu wa majimbo toka bara Hindi mpaka Kushi, majimbo 127, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, na Wayahudi kwa mwandiko wao na kwa lugha yao. Akaandika kwa jina la mfalme Ahasuero na kutia muhuri kwa Ya mfalme akazipeleka barua kwa matarishi, wamepanda farasi, wamepanda wanyama wepesi sana, waliotumika kwa huduma za mfalme, ndio waliozalishwa katika zizi la mfalme. Katika barua hizo mfalme aliwaruhusu Wayahudi wakusanyike katika kila mji na kusimamia maisha yao, kuangamiza na kuua na kufilisha jeshi lote la watu na la jimbo watakaloondokea wao na wadogo wao na wanawake, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Siku moja katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na kila andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote na kwa Wayahudi wawe tayari siku ile ile kujilipiza kisasi juu ya adui zao. Matarisho wakaondoka wamepanda wanyama wepesi sana waliotumika kwa huduma ya mfalme, huku wakihimizwa na kusukumiwa kwa amri ya mfalme, kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia, ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. Na katika kila jimbo na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Esther hapa tunaona mwanamke Esther jinsi ambavyo alisimama kwa ajili ya kulikomboa taifa lake. Kwenye nyumba za kifalme kulikuwa kuna utaratibu, hata kama wewe ni malkia, kulikuwa kuna utaratibu wa jinsi ambavyo wewe unaweza ukaingia pale, aidha uwe umeitwa au kwa sasa hivi tunasema uwe na appointment. Lakini Esther aliingia kwa mfalme kinyume na utaratibu, kwa sababu alikuwa anataka taifa lake liponywe. Hii ndo tunazungumzia utumishi wa kujitoa kidhabihu. Uko mahali hapa mwanamke, je, unajitoa kidhabihu katika kazi zako? Unajitoa kidhabihu katika kazi za Mungu? Tunasema kwamba mwanamke unatakiwa kusimama kwa ajili ya watu wengine kama kanisa, ombea kanisa, kuwaleta watu au wahitaji wenye matatizo mbalimbali kwa watumishi wa Mungu katika huduma, kuwalea watoto na vijana katika kanisa na pia katika jamii inayokuzunguka. Lakini pia kutetea kanisa lako na watu wako na kuitetea Injili, kwa sababu ndio iliyokuweka huru na kuwa hai siku ya leo. Usiache kanisa liangamie mikononi mwako. Mwanamke, amka, simama, fanya kitu kinyume na utaratibu, mradi haumkasirishi Mungu, hautendi dhambi, lakini upo kwa ajili ya kutetea Injili ya Mungu na uko tayari kwa kutetea watu wake wasiendelee kuharibika. Lakini vile vile tunasema mwanamke ambaye anatoa utumishi wake kwa kujitoa kidhabihu, unaweza ukawategemeza pia watumishi wa Mungu kwa kuwasaidia kazi mbalimbali, lakini vile vile kuwalisha na kuwavisha watumishi wa Mungu, na vile vile katika kuiangalia nyumba ya ibada, kuisafisha wakati wa ibada na hata kuijengea mazingira ambayo ni safi na salama kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Lakini pia kama mwanamke ambaye unapaswa kujitoa kidhabihu katika utumishi wako, unatakiwa kuwasaidia wenye uhitaji, wajane na yatima, lakini pia hata wagonjwa mahospitalini wanahitaji huduma ya maombezi, hata wale waliopo katika mtaa wako. Hata kama wewe huwezi kuwaombea, basi tumia watumishi wa Mungu kuwaleta nyumbani mwa Bwana ili waweze kuombewa, na Mungu atakulipa kutokana na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika huu utumishi wa kujitoa kidhabihu, tunaenda kusoma pia kutoka Yeremia 9 mstari wa 17. Yeremia 9 mstari wa 17 unasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezaji ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Ninaongea na wanawake waombolezaji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia kama wapo wanawake waombolezaji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Wanawake ni jeshi kubwa, si ndio? Wanawake ni wajenzi, si ndio? Wanawake ni walezi, si ndio? Wanawake ni walinzi wa waume zao, si ndio? Wanawake ni wazazi wa dunia yote, si ndio? Mungu amepitisha uzazi kwenu wanawake pamoja na mimi. Ni tendo la uchungu sana ambalo Mungu alijua kwa uaminifu wa mwanamke analiweza, lakini mwanaume asingeliweza. Huo ndo tofauti wako wewe na mwanaume. Lakini huduma kila mtu amepewa ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kitendo pia cha kukubali wewe kuwa mama, cha kukubali kumleta mwanadamu mwingine duniani, ni kusudi la Mungu kwako, ni kujitoa kidhabihu, kwa sababu angemwambia mwanaume aende leba, huenda hata huyo mtoto asingezaliwa. Lakini alijua kwamba ninao wanawake watiifu, wanyenyekevu, wenye huruma na upendo. Kwa hiyo kuleta binadamu duniani au uzazi, hiyo ni kujitoa kidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale tuliowaleta duniani, kwa sababu tumeshaambiwa wanawake ni mama wa dunia yote, wale tuliowaleta duniani, je, tunawahudumia au ndio tunawaacha wanaharibika? Unamuona mtoto wa mwenzako hata hapa kanisani anafanya mambo ya ajabu, unamwangalia unasema sijui mama yake, sijui wazazi wake. Mwanamke hutakiwi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliookoka, tuliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni wamoja. Nia yetu ni moja, imani yetu ni moja, na Roho anayetuhudumia ni yeye yule na Mungu ni yeye yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama mwanamke, ugeuke, ukawe mtumishi wa Mungu, utumike kidhabihu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu atutie nguvu, Mungu atupe neema. Kipengele cha tatu nazungumzia sifa za utumishi. Unapomuona mtu katika utumishi wake utaona vitu gani? Hata kabla labda ni mhubiri hajapanda madhabahuni, kuna vitu ambavyo utaviona wewe mwenyewe ukasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Kitu cha kwanza ambacho mtumishi yoyote wa Mungu anatakiwa kuwa nacho ni kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na imani kwa Mungu, matendo yamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini Mungu, una imani kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote nitakaloliomba na hata lile ambalo sitoliomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwanamke mtumishi lazima uwe na imani ya kumwamini Mungu kwamba anaweza kufanya jambo lolote utakaloliomba au hata lile ambalo hutoliomba lakini litatokea. Mfano tunaweza kuupata kutoka Yohana 11:22 mpaka 22, tutaruka tutakwenda 27. Hapa tunauona mfano wa Martha na Mariamu Magdalene. Pia tutasoma Yohana 12:2 mpaka 3. Yohana 11:22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Mstari wa 27, akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Ukitaka kupata muunganiko mzuri wa hii habari unaweza kuanzia mstari wa 17 mpaka huu mstari wa 29 au wa 30. Hapa tunazungumzia wanawake Mariam Magdalena pamoja na Martha. Hawa ni mtu na dada yake ambao walikuwa na kaka yao akiitwa Lazaro. Bwana Yesu alimpenda sana Lazaro, lakini akiwa katika kazi zake za kuhubiri Injili aliletewa taarifa kwamba Lazaro amefariki, na hicho kitu kilimuumiza sana Bwana Yesu. Akaamua kuahirisha ile safari aliyokuwa anaendelea nayo ya kuhubiri Injili na kurudi kwa ajili ya kwenda kumuona Lazaro. Kwa hiyo akaondoka na wanafunzi wake. Wakati amefika mahali pale, Lazaro alikuwa amekwisha kufa akiwa na siku 4. Lakini Martha alikwenda akaanguka mbele ya Bwana baada ya kumuona Bwana Yesu, akamwambia, ungalikuwepo Bwana, kaka yangu asingalikufa, lakini hata hivyo sema neno, ninaamini. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanawake mahali hapa wanaweza kuanguka madhabahuni kwa Bwana wakamwambia Bwana, sema neno nitaamini, sema neno litakuwa, sema neno nitalipokea, au mpaka uone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema.
Twende tukasome Yohana 12:2 mpaka 3. Yohana 12:2 mpaka 3. Hii pia inazungumzia hao wanawake Mariam pamoja na Magdalena. Anasema basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa baada ya Lazaro kufufuka, Bwana Yesu alipokwenda aliandaliwa karamu huko Bethania. Martha na Mariamu walikuwa mahali pale, walimtumikia Mungu, walimuheshimu Bwana Yesu. Alitoa nywele zake, akatoa manukato, marhamu ni manukato, akamfuta Bwana Yesu kwa nywele zake kwa miguu. Akafuta miguu ya Bwana Yesu kwa nywele zake. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanawake mahali hapa wanaweza kujitoa kidhabihu namna hiyo. Wapo wanawake wenye imani kwamba Mungu anaweza kufanya jambo kubwa kama hilo. Tukimwangalia Martha na Mariamu Magdalena, walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, walitembea na Yesu mahali alipokuwa akienda akihubiri Injili, lakini walikuwa na imani ndani yao. Je, waliamini wakarudi nyumbani wakakaa? Waliamini, lakini bado waliendelea kuipalilia ile imani yao kwa kumfuata Yesu kila mahali alipokuwa anakwenda, ili waweze kuendelea kudumu na kuishi katika ile imani. Sifa ya pili ya mtumishi wa Mungu ni moyo wa utayari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweka huduma ndani yako. Kila mmoja aliyezaliwa amepewa huduma kama nilivyosema. Kuna maandiko anasema kutoka Yeremia 1 kama sijakosea 5, anasema kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nawe nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa utayari. Uko tayari mwanamke kutumika ndani ya nyumba ya Bwana? Uko tayari mwanamke kutumika ndani ya hema ya Bwana? Bwana anaangalia moyo wa utayari. Haijalishi ameweka huduma gani ndani yako, wewe ndio unatakiwa kumuonyesha Mungu kwamba niko tayari kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akijua moyo wako wa utayari, yeye anachokifanya, anakupa nguvu, anakuongezea huduma, anakuongezea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka huduma ndani yake. Kila mtu alimpa karama na kipawa ili tuvitumie. Mungu anaangalia moyo wa utayari, ndipo anaachilia huduma na nguvu ndani yako. Atakupa watu uwaongoze, uwasaidie kwa ile huduma iliyomo ndani yako. Kujitoa na kutumika katika kazi ya Bwana kwa akili yako yote, moyo wako wote, nguvu zako zote na uwezo wako wote, hata mwili wako pia. Utumie muda wako kwa Mungu, uone mema yatakavyokujilia. Tunakwenda kusoma maandiko kutoka kitabu cha Yohana 19 mstari wa 25 mpaka 27. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Bwana Yesu asifiwe. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia haya maandiko, Bwana Yesu wakati anayaongea haya alikuwa msalabani. Wengi walikuwa wanakimbia, wengi walikuwa wanaogopa kwa lile tendo ambalo lilikuwa linafanyika wakati ule. Lakini hawa wanawake walikuwa na moyo wa utayari. Haijalishi kwamba mimi nitafanywa nini, haijalishi kwamba na mimi nitatundikwa pamoja naye, haijalishi kwamba na mimi nitauawa kwa ajili yake, lakini walisimama kwa sababu walikuwa na moyo wa utayari. Ni huduma ambayo ilikuwa ndani yake na Mungu aliendelea kuwapa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanawake ambao wako tayari mahali hapa kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu niongezee neema. Mwambie Mungu nipe nguvu niwe na moyo wa utayari kuifanya kazi yako katika jina la Yesu. Tunasoma pia maandiko kutoka Warumi 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Bwana Yesu asifiwe. Warumi 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mumpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote utakaolihitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia. Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni na kanisa iloko katika nyumba yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma sifa za utumishi, kipengele cha pili kinachosema moyo wa utayari. Unaona huyu mwanamke Priska ambaye yeye alikuwa tayari kukatwa kichwa kwa ajili ya Injili, alikuwa tayari kukatwa kichwa kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanawake ambao wako tayari mahali hapa wenye moyo kama wa Priska. Jitafakari, jitambue, angalia wapi ulipoanguka ukarejee. Sio lazima uwe tayari kukatwa kichwa, uwe tayari kutenda kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya nne tunaona, sifa ya tatu tunaona kwamba mtumishi wa Mungu lazima awe na sifa ya kusimama katika nafasi ya kitumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni mtumishi, lazima usimame katika nafasi yako ya kitumishi. Wewe umebeba huduma ya Mungu kwa watu wake, ni mwakilishi wa siri za ufalme wa Mungu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza inazungumzia watumishi ambao wamebeba siri za ufalme wa Mungu. Hili haliwahusu watumishi wanaume, hata wanawake. Lakini vile vile tunasema kwamba mwanamke unapokuwa katika nafasi ya kitumishi lazima uhakikishe unailinda nafasi yako vyema kwa kutumika katika zamu yako bila kutetereka wala kuchelewa, ili asije mwovu akakuangusha. Lazima usimame kuitenda kazi ya Bwana. Lazima tuzae matunda katika nafasi tulizopewa kwa nguvu na kwa bidii zote na kwa akili zetu na uwezo wetu wote. Vipawa na karama na vipaji vyote tulivyopewa, tufanye kazi za Bwana kama ambavyo ameweka huduma ndani yetu. Lakini vile vile tunatimiza kusudi la Mungu aliloliweka ndani yetu kwa kuifanya kazi tuliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wanawake mahali hapa ambao wako tayari kusimama katika nafasi zao za utumishi. Mwanamke mahali hapa, uko tayari kusimama katika nafasi yako ya utumishi? Je, umesimama kwenye nafasi yako? Umesimama kwenye zamu yako? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akupe neema. Tunaenda kusoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Maandiko anasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimezungumzia jinsi ya kusimama katika nafasi yako kama mtumishi wa Mungu. Unaposimama katika nafasi yako, Mungu anakuongezea nguvu, Mungu anakupa neema, Mungu anakulinda. Chochote unachokifanya kinaongezeka, chochote unachokifanya kinainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, hakikisha unasimama kwenye nafasi yako. Hakikisha unaipalilia nafasi yako. Hakikisha unazaa matunda yaliyo mema kwenye nafasi yako. Hakikisha unaacha nafasi thamani iliyo nzuri katika maisha yako ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe na Bwana. Amen. Hakikisha unasimama kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Toa muda wako kwa Bwana. Toa muda wako ukatumike, ufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hata kuacha. Mungu hata acha uzao wako upotee. Mungu hata acha ndoa yako ipotee. Mungu hata acha uchumba wako uishie alfa, ataupeleka mpaka omega. Mungu hata acha watoto wako wakafungwa magereza. Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakutetea, atapigana vita kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya nne Tunazungumzia huduma yenye mwendelezo. Sifa ya nne ya utumishi wa Mungu tunaona ni huduma yenye mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yoyote ya Mungu inahitaji mwendelezo katika kuifanya ili iweze kuzaa matunda na kusimama imara katika kusudi lake. Unapokuwepo mwendelezo, tunarithisha vizazi hata vizazi. Lakini pia tunasema kwamba katika kuwepo na mwendelezo, hakikisha unachunga imani yako kwa kuwa na mwendelezo wa kutumika kiroho. Hakikisha unafuata taratibu zote za maombi, unafuata taratibu za kusoma neno ili uendelee kujiweka mikononi mwa Mungu ili adui asije akaingia na kuiba ile huduma ambayo iko ndani yako au kuiharibu. Lakini vile vile tunasema kwamba sio rahisi kuilinda imani bila neema ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo hakikisha kila unachokifanya na chochote unachokifanya, omba neema ya Mungu itangulie mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba Ibilisi yupo kazini muda wote na wala hachoki wala kukata tamaa ili akushinde. Hivyo mwamini na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini awe mlinzi wa huduma yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wanawake washindi mahali hapa. Naongea na wanawake washindi mahali hapa. Naongea na wanawake ambao wako tayari kupalilia nafasi zao katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unatafuta ukaribu na Mungu kila wakati. Natamani kufanya zaidi ya viwango kila siku ili upande viwango vya juu. Mungu anakuongezea nguvu pale unapojibidiisha kufanya kazi zake, pale unapofanya kazi yake kwa moyo wa upendo, pale unapojitoa bila kujali muda na wakati na wala chochote ulichokuwa nacho, bila kujali mali, kazi yako wala familia yako. Mungu anakulinda, Mungu anakutetea, Mungu anapigana vita kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kutoka Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 20. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na huduma, na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, na hata nipate ujasiri katika hiyo kunena jinsi nipasavyo kunena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona haya maandiko ya Waefeso yanatuambia kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kama nilivyotangulia kusema, mwovu shetani yupo kazini, hachoki, hakati tamaa, pamoja na mawakala wake, ili kunyang'anya ile huduma au kuiharibu ile huduma. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu uweze kuanguka dhambini. Mwanamke, amka, simama, vaa diriza roho, vaa diriza utumishi ili uweze kuifanya kazi ndani yake. Chukua chapeo ya wokovu iwe silaha yako. Simama katika imani yako, simama katika ibada, soma neno la Mungu. Naomba unapotoka mahali hapa uondoke japo na neno moja ili likakusaidie. Bwana Yesu akubariki. Ili likakusaidie. Inuka, inuka uangaze, ukawe nuru katika kanisa, ukawe nuru katika kutangaza injili ya Bwana, ukawe nuru katika kulea familia yako katika kumjua Mungu, ukawe nuru katika kufungua milango na madirisha nyumbani kwako, katika kuifanya nyumba yako kuwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa tunaona jinsi ambavyo tumepewa mamlaka ya kupiga na kupinga zile nguvu za mwovu shetani, ambazo shetani anapokuja kwako, kwa mfano anapokuja kwako wewe mwanamke, haji kwako kwa kuangalia umbo lako zuri, sura yako nzuri, umevaa vizuri au uwezo wako. Anakuja kuangalia kusudi la Mungu lililoko ndani yako ili apate kuliharibu. Anakuja kuharibu lile agano ambalo Mungu amelifanya na maisha yako, amelifanya na huduma yako, ambayo ndio huduma uliyoibeba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika maandiko haya, ukisoma unakuta kwamba yale mamlaka ambazo zipo ni upande wa giza, lakini pia katika upande wa kiroho sisi ndipo tumesimama. Ukiangalia hizi mamlaka za giza wanatuangalia sisi kama watumishi wa Mungu, wanakufuata, hawaogopi mahali ulipo, hawaogopi uliposimama. Wao wapo muda wote kwa ajili ya kuangalia kile ambacho unakifanya ili wapate kukuangusha. Nimetoa ushuhuda hapa nikasema, wakati ninajiandaa, najua kesho nina ibada muhimu, shetani alijaribu kuniangusha, akaniletea ugonjwa pale. Kama ingekuwa sikujua, basi na mimi ningesema nimelala naumwa. Lakini namshukuru sana Mungu alinipa neema, alinifunulia macho ya rohoni, akasema hiyo ni vita, pigana nayo. Na mimi sikupata wakati mgumu, nilimwambia Mungu, kwa sababu najua wewe ndio uliyeniinua. Lipo kusudi lako ndani yangu, lipo neno nataka kusema na watoto wako kesho, na ni lazima kusudi lako litimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata nimeweza kufika mahali hapa ni neema yake Mungu. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, sisi kama watu ambao tumeokoka, sisi kama wanawake watumishi katika nyumba ya Bwana, tunatakiwa kuchunga sana imani zetu. Lazima tuwe na mwendelezo katika kutumika kiroho. Sio rahisi kuilinda imani kama nilivyosema, lakini hakikisha unaomba neema ya Mungu. Lazima ujue kwamba Ibilisi yupo kazini, anafanya kazi ili aweze kukuangusha. Tunaweza pia kusoma kutoka Mathayo 11, 12 mpaka mstari wa 12 mpaka wa 13. Maandiko yanasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiyo Eliya atakayekuja, mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapa wanatueleza kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Nao wenye nguvu wanafanyaje? Ninaongea na wanawake watumishi mahali hapa ambao wako tayari kuuteka ufalme wa Mungu. Ninaongea na wanawake watumishi mahali hapa ambao wako tayari kuihubiri injili ya Bwana. Ninaongea na wanawake mahali hapa ambao wako tayari kuliponya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nipe neema. Mwambie Mungu nipe neema, nitembee katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kama wanawake kutafuta ukaribu zaidi na Mungu ili tuweze kuifanya kazi yake. Tamani sana kutumia muda wako katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya tano ambayo hii nimekwenda kuizungumzia kwenye mjumuisho, hii ni ahadi yake mwenyewe Mungu. Hii inasema kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, unapofanya kazi ya Mungu, kile unachokifanya leo hii unaweka hazina yako ya kesho. Unaweka hazina yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sio watumishi wote watakaopata kuurithi ufalme wa Mungu, sio watumishi wote watakaovikwa taji ya utumishi. Ni wale tu watakaoweza kuubeba huu msalaba mpaka mwisho, wale ambao wataweza kusimama katika nafasi zao bila kujali muda wao, wale watakaoweza kusimama katika nafasi zao bila kujali mali zao wala kazi zao, wale ambao wako tayari kuihubiri injili muda wote na wakati wote, wale ambao wana mioyo ya utayari, wale ambao wamejitoa kidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wanawake mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya tano ni hiyo ambayo hii kama nilivyosema ni ahadi yake Mungu mwenyewe. Ukivipiga vita vilivyo vizuri katika utumishi wako utavishwa taji. Ukimzalia Bwana matunda utavuna yaliyo mema.
Zipo baraka za kuongezeka katika utumishi. Yapo maombi yako mengi yatajibiwa kwa kutokana na ule utumishi wako. Utumishi ni mbegu, ukiipalilia itazaa sana na kukupa hazina kesho mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile tunasema kwamba kuna nyakati kutakuwa na uhitaji wa kushikiliwa na kutokujiweza, lakini Mungu ataangalia lile pando lako ulilolipanda katika utumishi wako, nalo litakuokoa au litakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siri kubwa sana katika watumishi wa Mungu ambayo Mungu mwenyewe ameiweka kama ahadi ya kuishi maisha marefu duniani na hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mahali mtumishi wa Mungu alipo katika huduma au katika mazingira yoyote magumu, Yesu yu pamoja naye, pamoja na Baba, pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwambie Mungu niwezeshe. Mwambie Baba niwezeshe niweze kuurithi ufalme wa Mungu kwa kusimama na kutumika katika nafasi yangu. Tunaenda kusoma Yohana 12 mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ahadi ya Yesu kwa watumishi wa Mungu. Tunaona jinsi ambavyo Yesu anasema mtumishi akimtumikia, umeamua kumtumikia Mungu, basi mfuate. Mahali utakapokuwepo Bwana Yesu atakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na Baba naye atakuwepo. Kwa hiyo hutabaki peke yako, hutabaki katika tabu na shida za dunia. Hata utakapokuwa haupo hapa duniani, utakuwa mahali salama, kwa sababu amekwisha kuahidi. Hiyo ni ahadi yake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, simama imara, simama katika nafasi yako, simama katika zamu yako katika kanisa, katika jamii, simama katika zamu yako katika ndoa, simama katika zamu yako katika familia yako, na Mungu akuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hitimisho. Matendo yetu yaonyeshe tu watumishi wa Mungu, ili kwa neema ya Mungu tuweze kuongezewa siku za kuishi zilizo nzuri na matunda yetu yabaki hata tutakapokufa. Tufanye kazi ya Mungu kwa moyo wa kupenda, sio kwa kujionyesha na sifa au majigambo. Mungu hapendi. Tuwe wanyenyekevu kwa watu tunaowaongoza, kwa maana wanahitaji huruma na unyenyekevu kama alivyo Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusoma maandiko pia kutoka Mathayo 6 mstari wa kwanza. Mathayo 6 mstari wa kwanza inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Bwana, kwa Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutumike madhabahuni kwa Bwana kwa moyo wa upendo, kwa siri kubwa, ili Baba yetu aliye wa mbinguni yeye aone ndani yetu na aone kile ambacho tunakitoa kwa ajili yake, sio kwa ajili ya watu watuone. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye vile ambavyo Mungu anataka tufanye, tuwe wanyenyekevu mbele zake hata tunapowahudumia watu wengine, kwa sababu yeye pia amekuwa mnyenyekevu kwetu. Hata alipoona sisi tumeanguka dhambini, akamtoa mwana wake wa pekee ili afe kwa ajili yetu, aweze kutuinua, aweze kuturudisha na kutupa ule upendo wa kufanyika wana. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa ajabu sana, ni moyo wa ajabu wa kujitoa, ni moyo ambao sisi kama watumishi wa Mungu tunapaswa kuwa nao na kufanya kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi yake Mungu mwenyewe kwa watumishi wake. Lakini vile vile tunasoma kutoka Mithali 19 mstari wa 17. Anasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya huduma yoyote, unafanya kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kwa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimezungumza katika Vile vipengele vitano kwamba lazima uwe na moyo wa utayari. Kwa hiyo kila huduma unapoifanya hakikisha unafanya kwa upendo, hakikisha unafanya kwa huruma, iwe ni kwa ajili ya kanisa, iwe ni kwa ajili ya watu ambao wapo katika jamii yako, katika kanisa. Fanya kwa huruma na ufanye kwa upendo. Wahurumie watumishi wa Mungu ambao wamebeba mzigo mkubwa sana. Fanya katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni kiongozi wa vijana, hakikisha unatumika ipasavyo kwa ajili ya vijana. Simama kwa ajili ya kusimamia maadili yao, warejeshe pale wanapoanguka. Sio umepewa jukumu, umepewa dhamana, umepewa mamlaka na kanisa ya kuongoza vijana. Vijana wanaharibika katika mikono yako, wamefanya kitu ambacho ni cha tofauti, wewe unanyamaza kimya. Wewe sio mtumishi wa Mungu. Mungu hajasema hivyo. Au umeshindwa hata kuwakalisha na kuwaambia kwamba hapa mnapofanya vijana wenzangu mnakosea. Wewe unabeba kila siku unakwenda kumpelekea baba. Baba fulani kafanya hivi, mama fulani kafanya hivi. Umepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Simama, simama katika nafasi yako. Piga magoti kiroho. Mwambie Mungu, naomba unipe nafasi ya kusema na kijana yule, kwa sababu ninaona anakwenda kupotosha kundi langu. Ninaomba Mungu ushushe hasira yangu. Ninaomba Mungu uniinue, nipe maneno ya Roho Mtakatifu wako. Maneno yangu yakakae kimya, fahamu zangu zikakae kimya, akili yangu ikakae kimya, bali Roho Mtakatifu wako ainuke, nikapate kusema maneno ya busara, maneno ya kumhurumia na kumrejesha katika kundi lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani wanawake watumishi mahali hapa mkawe wanyenyekevu. Watu wanakuja kanisani kupona. Watu wanakuja kanisani mioyo yao imekufa. Wanahitaji huruma, wanahitaji upendo. Mungu akubariki. Naomba hata kwa wale viongozi, muwe wanyenyekevu kwa watu wenu. Tuchukuliane. Mwangalie mtu alivyo, huenda sio yeye hata anapofanya hayo mambo mengine. Ndio maana nimesema omba kinywa cha Roho Mtakatifu, mwambie ninaomba uniwezeshe kusema naye. Ninaomba muige mfano wa baba yetu na mama yetu. Ninaomba wamama wa mahali hapa, viongozi, watumishi, naomba muige mfano wa mama yangu Praxeda Myamba. Nampenda sana huyu mama. Ni mfano mzuri katika watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano mzuri wa wanawake wasiokata tamaa. Ni mfano mzuri wa kurejesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani, na hili ni ombi langu kwenu. Naliomba kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu. Ombeni Roho Mtakatifu, ombeni kinywa cha Roho Mtakatifu. Ukiona umeshindwa, ninajua sisi wanadamu wote tuna mapungufu. Piga magoti, omba toba. Mwambie Mungu, ninamwazia vibaya mtu fulani, na kweli amefanya kosa kwenye kanisa, inaweza kuharibu kundi. Ninaomba unipe kinywa cha Roho Mtakatifu, kama Musa alivyomwambia Mungu, siwezi kwa sababu siwezi kuongea. Akasema nitakupa ndugu yako Haruni, utaenda naye na mimi nitaweka maneno yangu katika kinywa chake. Na nyinyi naomba muombe, muombeni Roho Mtakatifu. Igeni kwa mama. Mama mimi ni role model wangu sana sana, na huwa anamwambia anajua. Sherehe ya kanisa mwaka jana, wakati baba anatangaza tuzo mahali hapa za uongozi, nadhani Grace Nyango nilikuwa naye, anaweza kawa shahidi. Kabla baba hajatangaza tuzo ya kwanza, nilimwambia Grace, tuzo ya kwanza anapewa mama. Alipotajwa mama, mimi nilikuwa pale karibu na meza ya wazee wa kanisa. Nilikuwa napiga kelele na natamani kuinuka pale nilipo nije hata nimbebe hapa mbele, kwa sababu binafsi na mambo mengi sana ambayo wanajifunza kutoka kwa mama, na mnanisaidia sana katika kazi zangu. Yaani ni mama ambaye ana moyo wa unyenyekevu, ana moyo wa upendo, ana moyo wa upekee. Ni mwanamke ambaye amesimama kulibeba kusudi la Mungu. Ni mwanamke ambaye amesimama kuwa msaidizi kwa ajili ya kazi ya mume wake. Mungu akubariki. Ni mwanamke ambaye ana moyo wa utayari, havunjiki moyo, hakati tamaa. Sio kwamba hakutani na vikwazo, ninajua anakwazwa, lakini anajua jinsi ya kuongea. Mama hata kama utakosa, anavyoongea na wewe ni kama anakubembeleza, anakunyenyekea. Lakini pia ukiangalia hata baba anapoongea na wewe, hata kama umekosa, anaongea kama anakubembeleza. Ule ni unyenyekevu. Ninaomba Viongozi wa mahali hapa, sisi tumeokoka, sisi tumebeba huduma ndani yetu, tutumikie wengine. Yesu hakuja kutumikia walio kamili, hakuja kutumikia wale ambao wameshapata kuzijua siri za ufalme, hakuja kutumikia wale ambao wameshafunguliwa na neema ya Mungu. Yesu alikuja kutumikia wale ambao hawajaipata hiyo neema. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Yesu alikuja kwa ajili ya kizazi kilichoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika nafasi zetu. Bwana Yesu akubariki. Tusimame katika nafasi zetu. Simama kwenye nafasi yako. Usimuonyeshe mtu kwamba hana umuhimu kwako au hata anachokiongea hakina maana. Tumeambiwa tuwe wanyenyekevu na wenye kuvumilia. Ufalme wa Mungu unahitaji uvumilivu. Uvumilivu ndo kama huo. Unakutana na mtu, yeye tayari huko ameshapigwa na mapepo. Baba huwa kila siku anatoa mapepo hapa, tunasikia wanaongea vitu vya ajabu. Mimi ndo nilimfanya afanye hivi. Sasa kama wewe umeshafunguliwa kiroho, umeshapata neema ya kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi naomba kuanzia leo, pale ambapo ulikuwa haujui, ukawa unakwenda kinyume, ukawa unawajibu vile ambavyo unajisikia wale watu nao waongoza, tambua kwamba Mungu ameweka huduma ndani yako, lakini wapo wengi ambao wako nyuma yako wana hiyo huduma. Kanisa limekupa dhamana usimame kwa ajili yake, lakini utambue kwamba sio kwamba wewe ni bora sana au huduma yako ni kubwa sana. Mungu anaangalia moyo wa utayari. Mungu anainua yoyote wakati wowote anaohitaji. Unaweza leo ukawa kiongozi uliopewa dhamana na kanisa, lakini matendo yako yakawa sio mema, maana wale unaoongoza ndio hao watakao kuinua, ndio hao wanaokuombea usimame katika huduma, na Mungu atakushusha chini na kanisa litakuacha, na mwisho wa siku wale ambao ulikuwa unaona si kitu kwako watainuliwa, kwa sababu Mungu ameachilia karama, ameachilia vipawa, ameachilia huduma. Kila mtu amesimama, amezaliwa yuko hivyo. Ni huduma ambayo iko ndani ya kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye mtupu. Usijione hauna kitu leo hii. Mungu anao kusudi ndani yako. Liko jambo ndani yako ameliweka. Liko jambo ameachilia mwenzako apone. Mungu akubariki sana. Lipo jambo ndani yako, lipo kusudi la Mungu na ni lazima litimie. Leo hii utaondoka mahali hapa, ninaomba uondoke na neno moja tu, japo likaponye moyo wako, likageuze moyo wako, ukarudi umtumikie Mungu katika ile huduma ambayo ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuna mambo mengi sana, na Mungu alijua kwamba tuna uwezo wa kuyabeba. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo mambo mengi tuliyokuwa nayo, tusiache huduma yetu kwa Mungu, kwa sababu ndio aliyotupa uwezo wa kutuamini tuweze kutimiza yale mambo ambayo ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mambo mengi mengi sana, lakini na huduma pia tusiache, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndo aliyetupa. Ukiangalia jinsi ambavyo Musa mpaka anakuja kuinuliwa kuwa nabii, Musa alikuwa ni mtoto ambaye alitakiwa kufa kwa wakati ule, lakini mama yake alijua kusudi. Mungu aliweka huduma ndani yake, akajua kusudi la Mungu kwa mtoto wake Musa, kwamba ameandaliwa kwa ajili ya kutimiza agano la Mungu la kuwavusha wana wa Israeli, kuwatoa katika utumwa Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mchana wa leo unapotoka mahali hapa, mwanamke, ukawe umebeba kusudi la Mungu, ukawe umebeba agano la Mungu, ukawe mfano, ukasimame na kuinua huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.